Na hilo haliepukiki kutokana na mifumo yetu ya maisha, namna ambavyo heka heka tulizokutana nazo kwenye maisha zimetufanya tuwe na adabu na tuwaheshimu wale ambao wanatuvusha. So nashukuru sana Diamond Platinumz. Katika wote hapa, wote wanajua mpira, lakini katika masuala ya kubeti kamari mimi ndo najua raha na chungu yake. Nishaliwa magari, nishaliwa nini na nishakula magari, na sasa hivi leo tunavyoongea nimekula gari lingine. Nadhani Jumatatu ndaliposti gari pamoja na kadi. Umeona, kwa sababu sasa hivi hamna longolongo kununuliwa magari kama Mwijaku ana magari ambayo amekopa analipa kidogo kidogo. Nataka niwaambieni kitu kimoja. Yamekuja makampuni mengi sana na mimi nimekuwa balozi wao. Makampuni mengi sana ya kubeti. Na mimi ndio chachu kubwa ya kumfanya Diamond afungue Wasafi Bet. Hii Wasafi Bet kwanza nilimpeleka kwenye sehemu ya kamari, wakamnyong'onyeza kama milioni 60, milioni 60 au 73. Kichwa kikamuuma sana. Nikamwambia ndugu yangu, sasa wewe hutaki kufungua kasino kama hizi. Wewe unatakiwa ufungue kampuni za kubet ambazo zitawapa watu nafasi ya kupata zaidi kuliko makasino ambayo yenyewe yamejitengeneza kwa ajili ya kula zaidi. Na ndipo hapo ambapo alikubali kufungua Wasafi Bet. Na mimi nilikataa kuwa balozi pamoja na Mwijaku, nilikataa. Nyingi sana za watu kupata fedha, na mimi nitaenda kuwafundisha hizo njia. Pale si watacheza, utafungwa, usikate tamaa. Ndani ya Wasafi Bet kuna kitu kinaitwa Wasafi League. Yaani hiyo ligi ya Uingereza unaipanga wewe mwenyewe, au Manchester na Liverpool wanacheza kila baada ya dakika 18. Kila baada ya sekunde wanacheza. Kwa hiyo unachagua tu. Mahanangwa nishamaliza. Na all in all, tuseme watu wa Mbeya kaeni tayari, au bwana Spider, au bwana Blue mwenye chawa zake wa Diamond Platnumz na Big Boss na kuja Mbeya mwanzo mwisho mpela Mbeya. Mwanambwamwe. Haitoshi kwa kitabu.
B Level Bar anasema mtaalamu fundi wa nyumba Mbeya atakuwepo pale. Hakika Mbeya itakuwa ni burudani sana, itakuwa ni raha sana. Bado tuko live kupitia Wasafi TV na tuko live kupitia YouTube Wasafi Media na update za kutosha kule Instagram Wasafi TV na Wasafi FM.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.